Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwambia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, tupo katika juma la nne, juma ambalo ni la mwisho la kipindi hiki cha Majilio ambacho Mama Kanisa ameweka mbele yetu sehemu mbili za kuadhimisha kipindi hiki kifupi cha majuma manne, lakini kipindi muhimu kabisa ambacho kinatupa mwaliko, na hasa ile sehemu ya kwanza ya kuisikia sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na tulialikwa tukaambiwa kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka pawe pamekuwa pamenyoka, na palipo paruza pawe pametayarishwa vizuri, ili watu wote wenye mwili waweze kuona wokovu wa Mungu. Ni maneno ambayo tuliyapata kwenye Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 4 hadi ya 16. Mwaliko huo tumetembea nao katika safari ya kutafakari kuhusu ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo tangu Dominika ile ya kwanza ya Majilio mpaka tarehe ya 16. Na bila shaka sote tuliitika mwito huo na tukatambua ukombozi wetu u karibu, na hivyo sauti hiyo ambayo ni ya mtu aliye nyikani tunapaswa kuisikiliza na sisi, na hivi tuingie katika maisha yetu na kuona ni mahali gani kuna bonde Ni mahali gani kuna kilima, ni mahali gani palipo paruza, na kila mmoja mbele ya Mungu katika nafsi yake aweze kujipatanisha naye na aweze pia kujipatanisha na jirani zake. Naamini sehemu hiyo ya kwanza ambayo tumeikamilisha tarehe hiyo ya 16, tulisikia vyema sauti hiyo ya Mungu ambayo ilikuwa inatualika kutekeleza wajibu huo muhimu na hasa wa kukimbilia mapatanisho. Upatanisho kati yetu na Mungu, upatanisho na jirani zetu. Hayo ndiyo ambayo yanatusaidia tuweze kuingia katika ule ufalme wa mbinguni ambao sote tunautafuta, na hasa tukiishi kwa kupendana sisi kwa sisi, na kwa namna hiyo kudhihirisha ile amri kuu ya mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Lakini Mungu tunampenda kupitia jirani zetu, na ndiyo maana tunakumbushwa na tulisikia masomo yakituelekeza hasa kuangalia jinsi ambavyo tunaishi kati yetu na jirani zetu. Yale uliyomtendea mdogo, yale uliyomtendea mhitaji, yale uliyoyafanya kwa ajili ya majitoleo kwa wengine, ulimtendea yeye Yesu ambaye anakualika wewe na mimi tuweze kumrudia, tuweze kujiandaa, kwani hapa duniani ni mahali pa hija, ni mahali pa mapito, na atarudi tena kwetu kwa ajili ya kutukomboa. Tumeingia sehemu ya pili tangu tarehe 17 na inakamilika tarehe 24 kabla ya kuingia kwenye vijilia ya adhimisho la kuzaliwa kwake mkombozi wetu. Sehemu hii ya pili basi inatualika tufanye matayarisho menyewe ya sikukuu ya kuzaliwa kwake mtoto Yesu, ya kuzaliwa Kristo. Tuwe na shauku kama wale waumini wa kwanza waliokuwa utumwani na humo wakapata mateso mengi, lakini wakiwa wanaimarishwa na lile neno la manabii ambalo lilisikika daima masikioni mwao, likiwaonya na likiwapa pia neno la matumaini kwamba atakuja mkombozi. Na ndiyo maana hata katika somo letu la kwanza tumesikia kutoka kitabu cha Mika. Mika ambapo ni kifupi cha Mikaeli, na huyu anaitwa hivyo katika maana ile tunayoipata kwa wale malaika wakuu kwamba ni nani kama Mungu. Na huyu anayaelezea mengi mazuri kwa wale wana wa Israeli kuhusu ukombozi wao, na hasa alipozingatia watu wa nyakati zake waliokuwa wameingia katika hali ya kutoishi vyema kati yao, katika hali ya kutomwabudu yule Mungu wa kweli, wakaingia katika kuabudu miungu, wakaingia katika hali ya ufisadi, wakaingia katika hali ya manyanyaso kati yao. Na hivi Mika anawapa neno la matumaini kwamba Mwenyezi Mungu anaahidi kumleta mkombozi wa pekee, na mkombozi huyo hatatoka tena hata katika ule mji wa Daudi, mji mkuu kabisa, bali atatoka katika mji mdogo huko Betlehemu. Na hili linakuja kukaribia sasa. Katika Agano la Kale, wakati ulipowadia, Mwenyezi Mungu akapenda amtume mwanaye pekee kwetu, Yeye aliyezaliwa na mwanamke ili aweze kutukomboa sisi wa dhambi, yeye asiye na dhambi. Tunasoma hayo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 4 aya ya 4 hadi ya 5. Ni kwa mapendo yake makuu kwetu sisi wanadamu, anapenda atupelekee huyo mkombozi. Na kwa ukuu wa tukio hilo, ndiyo maana anatupatia mwanzo wa mwaka wa kanisa, mwaka wa kiliturujia. Tunauanza na kipindi cha Majilio, kipindi cha ujio wake mkombozi, ili tuingie katika hayo maisha mapya. Na ndiyo maana sehemu ile ya kwanza imeshatuandaa, na sasa tunaingia katika tafakari ya kina zaidi kuangalia jinsi ambavyo Yesu amezaliwa kwetu. Na ndiyo shauku inayopaswa kuwa katika roho zetu sote, kwamba tunakaribia kuupata uokovu wetu. Na niwaalike ndugu zangu, tunapotafakari kwa siku hizi chache zilizobaki, tulitafakari hili na tujiandae kumpokea huyu mkombozi kana kwamba ni mara yetu ya kwanza, na vile vile tuione kama ni mara yetu ya mwisho, kwa sababu hatujui siku wala saa. Na hayo mengine ambayo tumeadhimisha wengine kwa miaka mingi, pengine inawezekana tukachukulia na mwaka huu kama kawaida, ni tukio lingine kama mwaka jana, na hivi tusiguswe sana katika mioyo yetu. Lakini niwaalike tuone tukio hili la imani yetu, tukio hili la ukombozi wetu, tulipokee kama tukio jipya kwetu, tulipokee kama nafasi ya pekee katika maisha yetu, na tubadilishe mienendo yetu, kila mmoja akiwa anajitambua mwenyewe, na maisha yetu yamwelekee zaidi huyu anayekuja kwetu. Na ndiyo maana hata liturujia yetu inatualika katika sehemu hii. Tumesikia maneno ambayo yanatupa hamasa, na hasa katika nyimbo za katikati tumekuwa tukipewa shauku kubwa kuonekana huyu mkombozi ana kitu gani kwetu. Tumeimba e hekima, e mwana, e kimea cha Yese, e ufunguo wa Daudi, e maawio, e mfalme wa mataifa, e Emanueli, uje kutuokoa. Tunayo mahangaiko yetu mengi. Huyu anayekuja kwetu, anayepewa sifa zote hizi, hekima, hekima ya Mungu, ile ambayo inatusaidia tuweze kuyachagua na kuyaishi yale yaliyo mema, na tuweze kuachana na yale ambayo hayampendezi Mungu wala jirani zetu. Huyu anayekuja ni mwana, tena mwana M kwa herufi kubwa. Sisi ambao tumeshirikishwa uwana huo kwa ubatizo wetu, tuone tumeinuliwa. Yeye ambaye ni Mungu amekuja kuchukua ubinadamu wetu na anapenda kutushirikisha umungu wake, na hivi tunafanywa kuwa ni wana pamoja na mwana wa Mungu, tunakuwa ni ndugu. Huyo ndiye tunayemshangilia, huyo ndiye tunayemsubiri anakuja kwetu. Tunaambiwa yeye ni ufunguo wa Daudi. Daudi alikuwa ni mkombozi wa Waisraeli kutoka mikono ya maadui zake, lakini aliposhindwa, Mwenyezi Mungu bado anakuja kuchipusha shina lingine kutoka humo kwake Daudi, ukoo ule wa Daudi, Na hivi na sisi tukiwa tumeingia katika mlolongo huo, tuone hicho ambacho kinakuja kwetu, huyo ambaye anakuja kwetu, na tusipokee tu katika mazoea, bali tuone nafasi ya pekee tunayoipata katika maisha yetu ya imani. Tumesikia anaambiwa yeye ni maawio. Tunaambia maawio na machweo yake, mwanzo na mwisho wake. Sisi tuone huyu ambaye ni mwanzo wa maisha yetu na ndiye ambaye tutasikia siku ile yenyewe ya adhimisho la Noeli kwamba ni neno, neno ambaye amekuwapo kwa Mungu, neno ambaye ni Mungu, na neno ambaye bila yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kumbe katika umilele wake huyu anabaki kuwa ni Mungu. Lakini katika wakati kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu anatumwa achukue mwili aje kwetu, aje kutukomboa. Na ndiyo maana tumesikia katika somo la pili, waraka kwa Waebrania, kwamba Kristo anajifanya mtu na hasa kwa kumtii Baba yake wa mbinguni. Na hapa tupige mstari utii. Utii. Sisi ambao tunaishi kwa namna ya pekee tukifuata yale mausia ya kiinjili na hasa tukiwa na nadhiri zetu na ambazo zinatuhusu na ninyi nyote, kila mmoja katika maisha yake, kuna jambo la utii, kuna jambo la ufukara, ambayo hayo wengine wanafikiri labda kuishi huo ufukara ni jambo gumu au rahisi. Halafu kuna usafi wa moyo. Wengine wanafikiri pengine na usafi wa moyo ni vigumu zaidi. Lakini ndugu zangu, utii ni jambo muhimu sana katika maisha yetu, sio kwa mapadre na watawa na wenye maisha ya wakfu tu, lakini sisi wote tuliobatizwa. Hebu tuangalie sisi wenyewe tunavyoishi katika nyakati zetu hizi. Utii kati yetu uko namna gani? Mume na mke hivi hawahitaji kuwa na utii kati yao? Utii katika nadhiri zenu au katika maagano yenu, utii katika kuishi na kulea familia kwa pamoja, utii katika kuvumiliana pia na kupokeana pamoja na mapungufu yetu. Lakini mara ngapi tunafika mahali tunashindwa kuliishi hili? Yesu Kristo anakubali kuwa mtu, Mungu nafsi ya pili, kwa sababu ya utii aliyokuwa nao kwa Baba yake. Na hivi tunafundishwa jambo muhimu sana katika kipindi hiki. Utii, utii, utii unahitajika katika nyanja zote. Na ili mapenzi ya Mungu Baba yaweze kutimika kwake Kristo, ilibidi ajitoe kwa ajili yetu ili atutakase. Na yeye anakuja kwetu ili atufundishe pia namna ya kuishi maisha hayo ya utii, maisha hayo ya utakatifu. Kitendo cha Mungu kujishusha na kujifanya mwanadamu ni kwa faida ya nani? Si kwa faida yake. Yeye hahitaji yote hayo, lakini ni kwa faida yetu sisi ambao ni wadhambi, ambao tunaanguka mara nyingi, anataka kutuinua. Na ndiyo maana hata alipopaa kurudi kwa Baba hakutuacha yatima. Ametupelekea msaidizi, ametupelekea Roho Mtakatifu, na akaweka sakramenti nyingine ambazo zinatusaidia kurudisha mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, mahusiano yetu na wenzetu.
Na ndiyo maana alipowavuvia wale mitume akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Anaunganisha tukio hilo muhimu na tukio la kusamehe na kufungia, kusamehe watu dhambi na kuwafungia dhambi zao. Tunafika mahali hata sisi kama Wakatoliki tunaacha yale ya muhimu, tunajisahau, tunataka tuishi kwa uhuru wetu, tunataka tuishi kama tunavyotaka, na hivi tunamwacha Mungu pembeni. Tunapokuwa katika hali ya dhambi, ndugu zangu, maana yake umemweka Mungu pembeni. Ni kama unaabudu miungu, unajikuta umebaki katika madhambi yako, katika mapungufu yako. Tusisikie tu kwamba wakati huo Mika anapoandika ujumbe wake alikuwa anawaelekea tu wale. Hata nyakati zetu ujumbe huu bado uko hai. Tunasikia manyanyaso mengi yanatokea katika jamii, iwe katika jamii ndogo ndogo, lakini pia hata katika jamii kubwa. Tunasikia watu wanapotea, tunasikia watu wanateswa na nani, na baki ni fumbo ambalo si la imani. Wanafahamu hao wanaohusika. Lakini hayo ndiyo ambayo nabii huyu Mika anayakemea kwa nyakati zake, na sisi kwa wakati wetu tunapaswa pia kuyakemea. Tunapaswa kila mmoja aingie ndani mwake. Pengine tumepoteza ile hofu ya Mungu ndani yetu, tumepoteza ule uwepo wa Mungu ndani yetu, na Mwenyezi Mungu hawi ndani ya yule ni mdhambi. Ndiyo maana tunasikia sauti ya hao manabii, tunasikia sauti ya watu wengine wanatukumbusha, na sauti mojawapo ni ya Yohane ambayo imekuwepo katika masikio yetu kipindi hiki. Yeye aliyemtangulia Bwana, yeye anakuja kutukumbusha wajibu wetu. Turudishe sauti ya Mungu ndani mwetu. Tukumbuke kurudisha ile ambayo inatupa kile ambacho kinatufanya tuwe hai katika dhamiri zetu. Na hilo ndilo ambalo Yesu akituonyesha mfano, aliona kule kubaki mbinguni si jambo la kung'ang'ania, bali akubali mwito wa Baba yake aje kwetu, azaliwe na mwanamke mwanadamu, ili amkomboe huyu mwanadamu. Na anakubali kufa msalabani, kifo cha aibu, ili kukamilisha ukombozi wetu. Na sisi ndugu zangu, kwa hayo mema mengi ambayo ametuachia ndani ya kanisa, tusiyasahau, tuyatumie ili tudumishe mahusiano yetu na Mungu, mahusiano yetu na jirani. Muda tuliopewa hapa duniani ni mfupi sana. Hatuna sababu ya kubeba mizigo, hatuna sababu ya kubaki na mizigo yetu, tuiondoe. Tunapoteza muda mwingi tukiwa tunatafakari chuki zetu kati yetu, iwe ni katika familia, ni katika jumuiya, au hata sasa ni kana kwamba inaingia hata katika taifa. Watu wanaishi bila matumaini, watu wanaishi kwa hofu, na hofu inaua. Mtu anatoka anakwenda na hofu zake, kama ana nafasi fulani anasema hivi nitafika na kurudi. Hilo si jambo jema. Tunapaswa kumuomba sana Yesu anayekuja kwetu asafishe hayo ya kijamii. Na sisi kama mtu mmoja mmoja tuhakikishe basi tumeweka dhamiri zetu zikiwa hai, zikiwa safi, ili kumpokea mkombozi. Aondoe na hofu zetu, aondoe na nia zetu ovu, aondoe na chuki zetu, ili aweze kutuacha huru na tuweze kuishi kwa mapendo kama yeye mwenyewe alivyoishi akitupenda sisi hata katika hali yetu ya udhaifu, lakini akawa tayari kufa kwa ajili yetu.
Sisi tuitikie huo mwito. Ndiye Emanueli, ndiye Mungu pamoja nasi, ndiye ambaye ametoka kwa Mungu, ndiye ambaye ni Mungu, na bila yeye hakuna chochote kilichofanyika. Rejea Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18. Ndugu zangu, Kristo yu karibu. Yeye ni mkombozi na hakimu wetu. Katika kipindi hiki ambacho tunajitayarisha kwa furaha kumpokea huyo Kristo Masiha, basi tujisikie na tufuate sauti ile ya huyo mtu anayelia huko nyikani, kama ilivyotualika tangu mwanzo mwa kipindi hiki, itengenezeni njia ya Bwana. Tumesikia katika somo la Injili akina mama wawili, Mariamu na Elizabeti, na hawa ni wa muhimu sana, na hasa katika matayarisho ya ujio wake mkombozi wetu. Mariamu na Elizabeti na umaarufu wao katika mpango wa Mungu, wanashiriki katika ukombozi wa mwanadamu. Na huyu Mariamu alipokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu kupitia malaika Gabrieli, yeye aliyekuwa ameposwa na mtu aliyeitwa Yusufu, lakini kabla ya kukaribiana tunaambiwa alikuwa na ujauzito, na hofu kuu ilimuingia kama kawaida. Mtu ambaye ni mwema, mwaminifu, ajikute katika hali hiyo, lazima atakuwa na wasiwasi. Lakini malaika na ujumbe anaopewa kutoka kwa Mungu unamuimarisha asiwe na hofu, bali mimba hiyo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na huo ni mpango wake Mungu. Na ili kumthibitishia yote hayo, ndipo anamwambia na binamu yake, jamaa yake Elizabeti, ni mwezi wa sita sasa, yeye aliyekuwa ni mgumba, yeye ambaye umri wake umesonga, lakini ni mjamzito. Si jambo rahisi kuamini pia kwamba miaka yote aliyoishi Elizabeti, huyu Mariamu anapewa ujumbe huo na anaamini kwamba binamu yake Elizabeti amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lile ambalo tunapaswa na sisi kujifunza ni hilo la kuyapokea mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, kuamini. Yeye ametuonyesha mfano. Baada ya kupewa ujumbe huo, anaondoka, anakwenda kumtembelea ili kumjulia hali, pengine pia kuhakikisha hicho alichosikia hivi ni kweli, na vile vile kwenda kumsaidia, kwa sababu alijua ni mzee, na mzee katika uzee wake anaambiwa ni mjamzito, alihitaji msaada, na hivi anatoka anakwenda kumtembelea. Kile ambacho kinatugusa hapa ni hiki ambacho Mariamu anapoingia katika nyumba ya Zakaria anamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu si kwa nguvu yake, anatambua huyu anayekuja kumtembelea ni nani, na yeye anatuthibitishia. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Anatambua uwepo wa Mariamu Na anatambua nafasi yake. Wale ambao wasioelewa nafasi ya Bikira Maria wasikie uthibitisho huu kwa huyu ambaye anamtangulia Yesu kuzaliwa, mama yake. Na hii mimba aliyokuwa nayo Elizabeti tunafahamu ni ya nani? Ya Yohane. Yohane Mbatizaji ambaye amekuwa mtangulizi wa Bwana. Na hivi aliyeruka ndani ya tumbo la Elizabeti ni nani? Yohane. Na hivi Yohane anatambua kuna mkuu zaidi ambaye amefika, Yesu, ambaye pia alikuwa tumboni mwa nani? Mwa Mariamu. Sasa na hapa pia tuwe makini. Wale ambao hawajui au wanadharau kitoto kichanga kabla hakijazaliwa na anafikiria kwamba ana mamlaka nacho. Hivi Elizabeti angesema katika uzee wangu watu watanionaje? Akaenda kutafuta watu wa kutoa mimba hiyo, ingekuwaje? Ukombozi wetu bado ungefika? Kila mmoja atajibu mwenyewe. Mariamu kama angesema sasa mimi nina ujauzito na mimi simjui mume, ngoja niondoke nikatafute madaktari bubu huko na madawa bubu huko nitoe mimba hii, Yesu angezaliwa kwetu? Sasa wale ambao wanashiriki katika matukio hayo waone hili ambalo tunalipata katika neno la Mungu siku hii ya leo. Tuone hao watoto wawili ambao bado wapo tumboni mwa mama zao, hawajazaliwa, lakini huyu anapokwenda kumtembelea huyo mwingine kupitia kwa mama zao, kilicholeta furaha zaidi ni kile ambacho kimetokea kwa watoto wao. Yohane anafurahi, anashangilia, na ndiyo maana Elizabeti anatoa ushuhuda kwamba kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Anatambua uwepo wa Yesu, na waandishi na wataalamu wa maandiko wanatuambia kwa tendo hilo Yohane anatakaswa na Elizabeti anatakaswa katika kuja kumzaa huyu ambaye ana utume maalum toka kwa Mungu kwa ajili ya kuandaa njia, kwa ajili ya kuja kumtayarishia Yesu njia. Na ile sauti tuliyoambiwa ya mtu aliaye nyikani ni ya huyu aliye anawaambia watu waitengeneze njia ya Bwana, wafanye toba. Na anapokuja ndipo wanamuuliza, hivi huyu labda Yohane ndiyo mwenyewe? Yeye alikataa akijua kwamba yupo yule ambaye anamtayarishia njia. Ndipo akasema hana nafasi, mamlaka hata ya kufungua au kulegeza kamba za viatu vyake. Na huyo ndiye atakayekuja kuwabatiza watu kwa moto, ndiye atakayekuja kuwaokoa watu, Yesu mwenyewe. Hawa wanakutana kupitia kwa mama zao wakiwa bado hawajazaliwa. Tutunze uhai, ndugu zangu, tutunze uhai, tutunze wale watoto wadogo wachanga hata kabla hawajazaliwa, wana haki. Hujui atakaye kuja kuzaliwa huko yuko namna gani. Anaweza akawa ni Yohane, anaweza akawa ni Yesu, na wewe ulishaporomosha huko. Mungu atusamehe. Wengine tunafanya kana kwamba sisi ndio wamiliki wa maisha yetu. Hapana. Wazazi, ninyi ni waumbaji wenza pamoja na Mungu. Mmeshirikishwa wajibu muhimu wa kushiriki katika kazi ya Mungu ambaye ndiye muumbaji, ndiye anayetoa uhai, na uhai huo hamna yeyote mwenye mamlaka ya kuyaondoa. Ndio maana tunaposikia mambo ya ajabu ajabu yanatokea katika jamii, eti mtu amekutwa ameuawa, ni Mungu amemuua?
Hapana. Na hapo tujiulize, kuna kitu tunakengeuka katika maadili yetu, tunatoka katika njia ile ambayo tunafundishwa kwamba uhai ni zawadi ya Mungu na hamna mwenye mamlaka nayo, ni Mungu peke yake. Ujio wa Kristu kwetu utukumbushe hilo. Hata kama kuna watu walikuwa na nia ovu, wabadilike, warudi. Ndugu zangu, Maria kwa tendo lake pia la kutoka na kwenda kumtembelea jirani yake, tulione pia kama tukio muhimu katika nafasi ya maisha yetu kama Wakristo. Na ndiyo maana tunaishi pia sisi kama kanisa la Mashariki mwa Afrika katika jumuiya ndogo ndogo. Tujitaabishe, tutoke, tuende tukasali na wenzetu katika jumuiya, katika familia zao. Na hata kama kuna kutokuelewana, hayo ndiyo ambayo katika sala yatusaidie kuja pamoja. Na ninyi kama wanaparokia mpya teule, muyaimarishe sana hayo. Umoja wenu utawafanya kwenda mbali zaidi. Kushiriki kwenu kutawafanya kuimarika zaidi kiroho na kijamii. Na sehemu nyingine unakuta mtu anaacha jumuiya yake hapa, anaenda kusali jumuiya ya kule, kwa sababu kuna mtu yuko hapo jirani hapendi kwenda kwake. Huo sio umisionari na wala huko sio kuinjilisha. Kama una nafasi ya kwenda kusali kwa yule ambaye pengine hamzungumzi, sasa mnakwenda huko kijumuiya, hilo ndilo nafasi ya kwenda kupatana. Hawezi kukufukuza kati ya watu wengine. Na ukiingia humo unakaa na wenzako mnasali, na kamoyo kale kataguswa tu. Lakini wewe unakimbia, unaenda mbali, unakimbia kivuli chako kitabaki kikikufuata tu. Lililobaki ni kupatana, sio kukimbia. Na ndiyo maana tunasema kipindi hiki cha Majilio kimetualika tuyasawazishe hayo. Na sasa tunafikia wakati wenyewe anakuja mkombozi. Unaendelea kumkimbia Yesu ambaye unapaswa kumuona kwa jirani yako. Tuna leo, kesho na kesho kutwa, tuyarekebishe na hayo pia. Ndugu zangu, Bikira Maria kwa uthibitisho wa Elizabeti tumesikia nafasi yake. Na sala ile ambayo tunaalikwa na kukumbushwa tuisali, maneno yake ni ya kiinjili. Tumesikia haya maneno ambayo amesema Elizabeti. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Sehemu ya ile sala ambayo tunaisali ya Salamu Maria. Ile ni sehemu ya Injili, iko hapa Injili ya Luka. Tusali rozari pia ili tusaidie, na kwa maombezi ya mama huyu tuweze na sisi kuyaishi yale aliyoyaamini, yale aliyosadiki, na ambapo Elizabeti anathibitisha pia hili ambayo tumeyasikia na yametukia kwake. Bikira Maria au huyu Elizabeti anaendelea anasema, limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Maneno yanayofuata yaingie kwetu sote na yawe yetu sote. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Hivi na wewe umesadiki? Neno la Mungu linasikika masikioni mwetu. Tunaalikwa na tunapata uthibitisho wa ujio wa huyo mwana anayekuja kwetu, hasa kupitia kwa hawa akina mama wawili. Bado unabaki kulipokea kama mazoea?
Bado unabaki katika hali ya ukale wa maisha au unabadilika na kuingia katika maisha mapya? Basi maneno haya yasikike masikioni mwetu sote. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Bwana yu karibu, yeye anakuja kutuokoa, na sisi tunapewa mwaliko tujiandae tuweze kumpokea huyo mkombozi. Mwenyezi Mungu awe nasi ili mtoto Yesu anapozaliwa kwetu apate nafasi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.